Yes, alright kabisa, nongedaza ngisi mbonye kukueleza.
Nilishikwa na hasira nikamfuata mpaka dukani kwake. Nikamwambia wewe unasema nitakupiga, nitakupiga, sio unanipiga kwenye simu.
Wanasemaga bwana, suna matunzo sula masemeni, sula la mapenzi limehappen Yes bwana, jamvini la umbea, jamvi la umbea kabisa, channel pendwa kabisa ya Relax TV.
Njoo tupigane niko hapa. Mbona alikuwa toka live, toka live. Kwa nini asiliache mimi niache live yangu naye aingie live yake? Tubishane kwa maneno, uso kwa macho, sio kuongea kwenye mitandao. Kwa sababu hakuangalia kipindi, na sisi ili tu balance story tulimpigia simu hakushika.
Relax TV ndio channel namba moja ambayo ina happen umbea kila siku, na hapo bwana tupoe tupoi, yani hatuna mbambamba.
Umeelewa? Tukampigia mpaka Richi hakushika.
Yes bwana, unamjua mrembo Nai Nai wewe?
Swala la kwenda kupiga picha airport ni miaka 50 kweusi.
Unamjua Nai Nai? Yes kabisa, mrembo Nai bwana leo afunguka kwenye interview, pia Instagram na Twitter vyote vimechafuka na TikTok, yani kuhusu kwamba naye aliongea kitu ambacho
Kwa sababu mtu ukiona kapani ujue jambo lina ukweli. Jackie kweli alikuwa anapiga picha airport zamani na mabegi yake na nguo zake na nini, anaenda anapiga picha na
Kwani ni jambo la aibu?
for sure mimi
Si
ulingo wake, anasoma
nimependa kitu
jambo la kawaida.
comment na nini, basi
ambacho
Si wasanii ndio
hivyo.
alichoongea naye kwamba
Kwani ni jambo la aibu?
kawaida zao kufake life?
Si jambo la kawaida.
yes, mimi sijawahi toka na Diamond, namheshimu Diamond, nampenda Diamond kama kaka yangu.
Si wasanii wa ndio kawaida zao kufake life. Lakini sasa hivi kajipata ana hela. Kwa hiyo tuseme Jackie alikuwa na hela tokea zamani.
Yes, wasistuke, wasifanye chochote, ila mimi namheshimu Diamond Platnumz kama kaka yangu, yani ana mahusiano yoyote na Diamond Platnumz, anazungumza naye live kabisa, kwa sababu watu wengi sana walianza kudiss kusema Diamond Platnumz kwamba anatoka na Nai, mrembo ambaye Nai uje naye hana makuu, ni
Yeye sio binadamu wa kosi. Ni vitu vya kawaida. Umeelewa? Zari alikuwa anavaa suti, anavaa nini, anapiga picha mlangoni, anarudi anakaa anasoma comment. Mbona Zari hajapanic? Vitu vya kawaida. Sasa hivi Zari kajipata na ofisi yake, mbona kakaa kimya yeye? Kwa nini hapanic?
Waliosema ni Bongo Movie wenzie.
mrembo fulani hivi yupo simple, mtoto fulani unajua, unamuona hapa
Ni vitu vya kawaida.
Kwenye Bongo Movie
anakizungumza.
Wenyewe kwa wenyewe wanastinjiana.
Yes, muangalia kwenye hapo kwenye video yake.
Waliosema ni Bongo Movie wenzie.
Unamuona hapa anazungumza kwa upole kabisa, ana miwani yake vizuri kabisa, mrembo fulani nyusi zimekaa mtoto mzuri yani, yuko vya decorator, anazungumza mtoto fulani ambaye hana makuu.
Ni stories zipo humo kwenye Bongo Movie wenyewe kwa wenyewe wanastinjiana. Kwa hiyo jambo la kawaida. Asimtafute mchawi Juma akasema nimejuaje? Ye ukweli anaujua dada yangu Wolper.
Uje mtu mwingine angesema oh, angeongea zile caption ambazo kumfanya mtu abaki kwenye taharuki kusema hapa Diamond kapita, lakini mrembo naye yeye hakuongea vile.
Kajipata sasa hivi Dubai, mara kwa mara anaenda China, mama anaenda si Senegal, si anaenda wapi? Kajipata. Kwa tuseme alikuwa anategemea nitamwambia tangia Tangia Wolper jamani, tangia miezi 6, amezaliwa tangia miezi 6 anasafiri tu, anaenda Bujumbura, anaenda Victoria, anaenda wapi, pasipoti yake imejaa, wewe imejaa mpaka Zuri.
Yes, already kabisa nonkidaza ngisi mbonye kwa ndio kwenda na kukueleza. Wanasemaga handsome bwana, suna matunzo suna masemeni, suna la mapenzi limehappen muda huu. Yes bwana, hapa tupo jamvini la umbea, jamvi la umbea kabisa, chanango pendo kabisa ya Relax TV.
Acha nimwambie hivyo. Ah, tafadhali.
Relax TV ndio channel namba moja hapo ina happen umbea kila siku, na hapo bwana tupoe hatuboi, yani hatuna mbambamba. Yes bwana, unamjua mrembo Nai Nai wewe? Unamjua Nai Nai? Yes kabisa, mrembo Nai bwana leo afunguka kwenye interview, pia Instagram na Twitter vyote vimechafuka na TikTok, yani kuhusu kwamba Nai aliongea kitu ambacho for sure mimi nimependa kitu ambacho alichoongea naye kwamba yes, mimi sijawahi toka na Diamond, na mheshimu Diamond, nampenda Diamond kama kaka yangu. Yes, wasistuke, wasifanye chochote, ila mimi namheshimu Diamond Platnumz kama kaka yangu. Yani hana mahusiano yoyote na Diamond Platnumz, anazungumza naye live kabisa, kwa sababu watu wengi sana walianza kudiss kusema Diamond Platnumz kwamba anatoka na Nai, mrembo ambaye Nai uje naye hana makuu, ni mrembo fulani hivi yupo simple, mtoto fulani. Unajua unaona hapa anakizungumza. Yes, muangalie kwenye hapo kwenye video yake short clip, okay. Unamuona hapa anazungumza kwa upole kabisa, ana miwani yake vizuri kabisa, mrembo fulani, nyusi zimekaa, mtoto fulani mzuri yani, yuko vya decorator. Yani anazungumza mtoto fulani ambaye hana makuu. Uje mtu mwingine angesema oh, angeongea zile caption ambazo za kufanya mtu abaki kwenye taharuki usema kwamba hapa Diamond kapita. Lakini mrembo naye yeye hakuongea vile, aliongea simple sana. Pia alionyesha uzalendo kwamba mimi ni mdogo wa Diamond Platnumz. Yani mimi siwezi kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz. Mimi sijatoka na Diamond Platnumz. Watu ambao wanasema na mimi toka na Diamond Platnumz, hapana. Mimi Diamond namheshimu kama kaka yangu, pia namheshimu kama bosi ambaye ananipa michongo fulani ya kipesa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamrespect sana, anasupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wale ambao wanasema oh nice sijui kashapita na upepo kisulisuli, nice sijui jamaa kachota maji kwenye kisima, no, kwamba naye mwenyewe amekiri kwamba maji yake hajachotwa na Diamond Platnumz, wala jamaa hajazunguka mbuyu, wala tusikapsheni chochote kuhusu Nai na Diamond Platnumz. Diamond na Nai, naye anamheshimu Diamond Platnumz kama kaka yake. Haya amezungumza live kabisa, watu wakasema haya mambo yanayotokea bwana, sijui Zuchu anajisikiaje. Naye amekiri kusema kwamba Zuchu asijisikie vibaya wala asimuhisi vibaya yeye. Yeye bwana yupo na Diamond Platnumz kama kaka na dada. Pia anamheshimu Diamond Platnumz, wala hana nia mbaya na Diamond Platnumz, wala hahitaji mahusiano na Diamond Platnumz. Yani wanaheshimiana kifupi. Ukimzungumza Diamond Platnumz watu wanamchukulia kwamba jamaa fulani hivi ambaye yeye kwamba hatulii, yani mtu fulani ambaye akionekana na demu wako je kapita naye, watu wanamchukulia hivyo the way, kwa sababu amepita na nani, amepita na Wema Sepetu, akaja akapita na Akaja kupita na Zuchu, akaja kupita na demo ya Nigeria yule nani, yes, anatuja na kutoka nani huyu, yes bwana, achana naye, yes wa Nigeria mpaka naye, yes kaja nani huyu wa Kenya yule nani, jina anatoka naye wa Kenya naye kaja kapita naye kazaa naye. Okay, warembo wengine wengi wengi ambao walifunikwa kwenye kapu, maka wengine tunaambiwa kwamba apita nao, lakini sisi hatuamini kwamba kapita nao kwa sababu yes ipo kwenye kapu. Mara nikasikia nani huyu ambaye yupo serikalini akasema kapita naye. Yes, yule kapita, yule yupo serikalini, watu wasema kapita naye, ila tumfunge kwenye kapu bwana. Mimi sinyingi kwa mambo mengine, kwa sababu mtu mwingine hatajiki, wengine hawatajiki kwa sababu watu wengine ni wazito kidogo, ni wazito, ila watu wanasema kapita naye. Yes, ila sio mbaya kwa watu ambao wanasema kwamba naye amepita na Diamond Platnumz, sababu maneno kwa binadamu, binadamu kwa kuongea na swala kama naye kama kapita naye hajapita naye, yeye naye ndio mwenye kujua, kwa sababu hakuna mtu mwingine mwenye kujua kwamba nani na nani kapita na nani. Okay, ila yeye mwenyewe ndio anajua kwamba mimi na naye tumetembea ama tujatembea ama tumeshare mapenzi au hatujafanya mapenzi. Hilo swala ndo anajua yeye mwenyewe naye na Diamond Platnumz. Kama wanatuzunguka mbuyu sisi mashabiki sawa, ila kama nazungumza naye ni kweli kabisa kwamba yeye na Diamond ni kaka na dada, basi iwe hivyo, kwa sababu tunapenda sana kwamba game la music liende mbele, na siku zote kioo cha jamii ni msanii. Yeye Diamond Platnumz kwetu sisi ni kioo cha jamii ambaye tunamwangalia na tunajifunza toka kwake vitu vingi sana. Leo hii Diamond Platnumz akivaa jeje, utakuta dunia nzima inavaa jeje. Hapa Tanzania utakuta watu wanavaa majeje. Diamond Platnumz akivaa vikoti vidogo vidogo, watu wanafuatisha vile vile. Diamond akinyoa kiduku, ujue watoto watanyoa kiduku. Kinachofanya Diamond sasa hivi watoto wanaiga. Kwa hiyo tunategemea Diamond atafundisha vitu vilivyo vyema watoto zetu. Kwa hiyo hata anapokuwa anaingiza mahusiano ambayo tofauti tofauti, atafanya watu ambao wanamwangalia nao wachukulie jambo la kawaida, pia waingize mahusiano ya tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaomba kaka yetu Diamond Platnumz kwamba sisi tunaheshimu mahusiano yako, sisi tunapenda mahusiano yako, kwamba sasa tunajua kwamba Diamond Platnumz umetulia na mrembo Zuchu. Tunajua sasa Zuchu sasa hivi yupo na Diamond Platnumz, wanapendana, wanaonyeshana upendo wa kweli wa dhati kabisa, na Zuchu mwenyewe amekiri kwamba anampenda Diamond Platnumz, na amekiri kwamba katika wanaume wake wote Diamond Platnumz ndio mwanaume wake wa kwanza kabisa. Yaani ni mwanaume ambaye kapewa funguo afa kaambiwa fungua kitasa kwa mara ya kwanza. Diamond Platnumz ndio kafungua kitasa cha Zuchu, ndivyo inavyosemekana. Kama unabisha wewe bisha, ila wewe ndio kweli. Ila wewe comment hapo chini sema, je, ni kweli kwamba mrembo Zuchu na Diamond Platnumz wameshare mapenzi kwa siku ya kwanza? Ni Diamond Platnumz ndio mtu wa kwanza kufanya kushiriki. Anasema niongee Kiswahili fasaha, yani tunazungumzia ni mtu wa kwanza kufungua kitasa cha Zuchu. Sijajua, mimi nimenukuu maneno ya Zuchu kwamba kitasa cha Zuchu kimefunguliwa kwa mara ya kwanza na Diamond Platnumz, na hivyo Zuchu mwenyewe ndo aliokiri. Mimi sijui jamani, kwa sababu ukweli unabaki nao mwenyewe Diamond Platnumz. Pia naye mimi nakuheshimu na kupenda na kujali na kuthamini pia na kupenda kwa sababu umeongea ukweli kwamba wewe unampenda Zuchu, unampenda Diamond Platnumz, na Zuchu asijisikie vibaya. Wewe unamheshimu Diamond Platnumz kama kaka yako. Pia nimependa hiyo confidence yako ya kuongea. Nimependa pia muonekano wako, nimependa urembo wako, nimependa shaiti kwamba uko vizuri. Ni mwanamke ambaye unajiamini, unafanya kile kitu ambacho unahisi hiki ni kitu ambacho kikubwa kwa Tanzania na kina tija. Okay, wewe ambao unanisikiza sehemu hii, una chochote cha kuzungumza kuhusu Zuchu, Diamond Platnumz, comment hapo chini. Unapo comment mimi ndo napita na wewe, afu najua kwamba tunapita vipi. Yes, sasa hivi bwana, naomba usubscribe channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV. Channel yako ya Relax TV ndio channel namba moja hapa mjini, na hapa ni habari ambazo za udaku na umbea. Hapo ukisikia umbea wote wa mjini unapatikana hapa hapa Relax TV. Relax TV ni channel namba moja sasa ya umbea. Naomba na mimi Dazen King unifollow katika akaunti yangu ya TikTok, Facebook, Instagram. Ingia Instagram andika Muuni Kicheni, ingia TikTok andika Muuni Kicheni, ingia Facebook andika Muuni Kicheni, pale ni follow comment chochote, mimi nitajua kwamba wewe shabiki yangu kitakitaki ambaye umenifuata kule. Yes, ni Dazen Kisipa njikani kwenda kupoleza, nasema handsome boy sana matunzo. Relax TV ni channel namba moja.